Watanzania wamehimizwa kuendelea kuzilinda tunu za Muungano ambazo ni amani, umoja na mshikamano, pamoja na kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan aweze kuivusha salama nchi yetu, haswa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mabele Makubi anaripoti zaidi.
Kiongozi wa huduma ya matengenezo ya kiroho ulimwenguni Augustine Bilomo maarufu Mfalme Tengwa amesema viongozi wa dini na watumishi wa Mungu wataendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan wakati wote ili Mwenyezi Mungu amkinge dhidi ya watu wabaya wenye nia ya kuleta machafuko nchini. Katika mkutano wake na waandishi wa habari Igoma jijini Mwanza, Mfalme Tengwa amedai kuwepo kwa baadhi ya wanasiasa, watumishi wa umma, wafanya biashara na watu wa kada mbalimbali ambao kwa maslahi yao binafsi wamekuwa wakisuka fitna zinazomchafua Rais Samia ili kuzorotesha utawala wake.
Kwa hiyo Tanzania ina wasaliti, wanamfanyia mama figisu, mama aonekane kwamba yeye ndio anayetuma watu kuteka watu, wakati si kweli. Mimi Mungu aliniambia huyu mama ni ishara madhubuti ya taifa hili. Kwa hiyo mimi nawaonya kabisa Watanzania na makundi ya majasusi yanayosababisha utekaji nyara wa watoto, utekaji nyara wa watu wanaosema kweli na mambo mengine, wanaofanya zile vurugu, wote wanaofanya ile vurugu, ninaomba waache mara moja. Mungu atawashushia kipigo ambacho hawatasahau. Dunia nzima, nchi hii ndio haijamwaga damu peke yake. Sasa wanaiotea nchi hii na yenyewe imwage damu ili tuwe sawa. Mtakuwa wakimbizi na tutakimbilia wapi? Kila mtu atoke ndani ya kanisa lake asimame kwa ajili ya Tanzania. Usijiwekee dhehebu lako, simama kwa ajili ya nchi. Wakati wa uchaguzi, wanasiasa, naomba mcalm down. Ukishindwa nyamaza kimya, usianze kutafuta vikundi vya vijana kuleta uchochezi. Usilete machochezi masokoni, usifanye uchochezi kwa vikundi vya wamama, usiopeleke watu fedha ya hongo ili wainuke kinyume cha serikali. Hii serikali ya Tanzania Mungu anaipenda mno. Hakuna rais ambaye, hakuna mfalme anayeweza kutawala usipotokea kwa Mungu.
Nabii kutoka huduma ya matengenezo ya kiroho ulimwenguni Alpha Kiamba ametahadharisha kwamba kuna dalili za umwagaji damu katika chaguzi zijazo za kitaifa, huku akitoa wito kwa serikali na viongozi wa dini kuchukua hatua mapema kwa kukemea na kuomba.
Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kwa hiyo wewe sasa ni jukumu lako kuwasikiliza au kujiandaa na maafa. Maana katika kitabu cha Danieli sura ya 5, Danieli anatubu anasema hivi, E Bwana tusamehe kwa sababu hatukuwasikiliza watumishi wako manabii.
Lakini shauku yetu ni kwamba ni kuona taifa linabaki salama, Mama Samia anabaki salama, na viongozi wote wanabaki salama, na kila mwananchi anabaki nini? Salama. Ni sharti viongozi wetu wamuinamie Mungu na wao wakubali kutoa sadaka zenye thamani mbele za Mungu aliye hai.
Novemba 27 mwaka huu Watanzania wanatarajia kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, huku uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ukitarajiwa kufanyika mwaka 2025. Nikiripoti habari za kanisa kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi.